Ido R&B anasema ningekula keki hadi niugue kisukari kwa sababu nilikuwa nakula keki. Celine Edward Edward anasema mimi nilikuwa nimelala. Kulala. Huyu mwingine anasema Mariam Idi anasema pia nilikuwa nimelala. Cute Mariam anasema da, usiseme hivyo cause nilikuwa nimetoka saa 6 usiku mpaka kukacha. Kwa hiyo anaogopa kwamba mwaka mzima yatakuwa ni kiguna njia. Albania Alex anasema nilikuwa natengeneza keki. Hebu nitumie basi message kwenda 0784551616 ndio namba. Tuzungumze mwaka mpya tulifanya nini, na je, matukio ambayo yalitukuta siku ya mwaka mpya ndio yatadefine mwaka wetu utakavyokuwa. Tuzungumze zaidi basi hapo. Na moja ya vitu vikubwa sana mwaka 2018 ni ile mipango ambayo hukuikamilisha mwaka 2017. Hiyo tunakubaliana wote kwa pamoja, si ndio? Kitu gani ambacho unakifanya hivi sasa basi kuweza kuikamilisha? Mipango gani unayo mwaka 2018 kukamilisha ile ambayo haukukamilisha mwaka 2017? Kama vile ambavyo model maarufu sana nchini Calisah yeye amewahi kutuambia basi mwaka 2018 hawezi kurudia kufanya ngono bila kutumia zana. Unajua hiyo pia ni pledge nzuri sana kwa sababu lazima uangalie haya masuala. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanazuiwa kwa sababu ya ngono zembe. So Calisah amesema hivyo, yeye lazima atumie zana. Je, wewe umepiga ngalungalu last year kiasi gani? Na mwaka huu mipango yako ikoje? Kuna mdogo wangu mmoja ameuliza swali hili ambalo ilibidi nimvutie waya dada V kama kawaida yetu ili aweze kutufungukia basi kuhusiana na hilo swala. Huyu dogo anasema hi DJT, mimi na miaka 17 na mpaka sasa nina miezi miwili sijaona siku zangu za hedhi. Je, mimi nitakuwa na tatizo gani? So V yuko hapa atuambie tatizo ni nini kwenye Funguka 123 ya Shujaaz Radio Show na DJT.
Shujaaz.
Nguvu moja. Funguka 1 2 3.
Sawa DJT, nafurahi kujiunga tena na Shujaaz kwa mwaka huu 2018. Niwaambie wana Shujaaz wote Happy New Year. Na kwenye kumjibu swali ambalo ametuma mdogo wetu, ningeweza kusema kwanza hiyo kitu huwa inaweza ikatokea na kuna sababu mbalimbali ambazo huwa zinaweza zikasababisha hizo. Tunaweza tukasema tuziweke kwenye makundi matatu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kutokana na matatizo ya mfumo wa hormone, au inaweza ikawa ni matatizo ambayo yapo katika tezi za pituitary au tunasema mfumo wa uzazi, na vile vile inaweza ikawa imesababishwa na mabadiliko katika mwili ya mwanamke. Mimi naweza nikaongelea tu kidogo kwa vitu ambavyo vile ni general, lakini ili aweze kupata msaada zaidi na msaada ambao uko makini inabidi aende kwa wataalam. Kwa hiyo ningemshauri aweze kwenda hospitali, aweze akaende akachunguzwa. Lakini sababu nyingine ambazo zinaweza zikasababisha tatizo kama hilo kwenye mabadiliko ya mwili ni vitu kama mtu akiwa na stress inaweza ikamsababisha yeye akachelewa kupata hizo siku zake. Lakini vile vile pia mtu akiwa ana uzito mdogo sana, hiyo pia inaweza ikawa ni sababu, au hata akiwa na uzito mkubwa, yani ni mnene sana tunaweza tukasema, hiyo pia inaweza ikasababisha hiyo. Lakini pia mtu akiwa anafanya mazoezi kupita kiasi alafu anakula kidogo, hiyo pia inaweza ikachangia mtu siku zake kuharibika au kuto kuona siku zake. Lakini kama ninavyosema kuna vitu vingine vingi na anahitaji kufanya nini, kwenda kwa daktari au hospitali aweze akapata msaada zaidi. Lakini pia mtu pia anaweza asione siku zake endapo amepata ujauzito. Kwa hiyo pia anaweza akaenda akapima akaangalie. Na hapa ni vile tukumbushane tena jamani, tukiwa kwenye hizo mambo tujitahidi tuwe tunatumia kinga. Na ndo hivyo ningependa kumshauri hivyo, lakini kiundani zaidi naomba aende akamuone daktari ambaye atampa ushauri wa kina.
I love you, DJ. I love you, DJ.
Hold meg fast til deg.
TD harder.
Jeg elsker deg.